Okay. Mapi African Channel, karibu katika channel hii ambayo imejikita kwenye makala hizi za Kiafrika, na kwa siku ya leo tunakwenda kutungua komamanga pale ama pomegranate kwa lugha ya Kiingereza, and then tutalila, takuonyesha kwa ndani linavyofanana na namna ya tunavyokula sisi wa huku kijijini. Ehe, yes. Kwa hiyo twende pamoja na mimi msimulizi wako Mapinduzi Mtembezi aka Tilito. Aha. Uweze ku sasa hapa kuna patapotea naicheza kwanza, sio yote yamekomaa, kwa hiyo inabidi nikadiria yale ambayo naweza kama yamekomaa yameiva. Hilo hapo nalihisi limedondokea kule, talifata. Alafu na lingine pale, hili hapa, hilo hapo. Aha, safi. Alafu tuna hili hapa. Nataka kuleta ukorofi hili nataka kuleta ukorofi. Sasa kwa kuwa inakuwa korofi, tunaweza tukaliacha kwanza, alafu tukaangalia mengine, lakini sisi tuliambia tutawale yote haya. Sasa unataka unakuwaje mkorofi eh? Haya, sasa nimeshaangua tayari koma mama koma la miiba hili komamanga langu shaliangua hili. Aha. Sasa ngoja tuangalie namna sasa ya kuyashughulikia. Tuna hili, tuna hili, alafu tuna nyingine limekuja huku. Haya, kwa hiyo sasa mtazamaji wa Mapi African Channel, nitakaa hapa nitakuonesha lingine limeshapasuka tayari. Muonekano wake ni huu, muonekano wake wa haya makomamanga ni huu. Sasa ngoja tuanze kuli ili ambalo limepasuka, limedondokea kwenye jiwe, kwa hiyo likapasuka, tunaligawa tu hivi. Unaweza kaona kwa ndani hili bado halijaiva vizuri sana, halijaiva vizuri sana, lakini sio mbaya. Hilo ndio komamanga sasa. Unaweza ukatobolewa vibaya huko. Kwa hiyo sasa hii namna ya kulila hili, unapasua hivi, alafu mbegu zake hizi unafanya kama unapukuchua hivi. Taendelea baadaye kidogo. Kwa hiyo tucheki hili kama limeiva na lenyewe. Hili pia limeiva. Nione kama rangi imekolea zaidi ya hilo lingine. Kwa hiyo napasua. Ehe, yes. Naona ngoma hii. Hili sasa limeiva vizuri zaidi kuliko hilo lingine. Unaweza kaona kwa ndani inavyoonekana mbegu zake hizo. Yes. Ni mambo tu haya ya Kiafrika. Sitaenda kuanza kuzungumza mambo ya afya, lakini ujue kabisa hii ngoma hii ina faida nyingi kweli kweli kwa afya. Kwa hiyo napukuchua kama hivi, kama mahindi tu. Hizi hapa. Naona mbegu hizi. Ngoja niziweke nyingi hapo mkononi uone mtazamaji. Hizi hapa. Naona mbegu hizi. Zilivyo nyekundu vizuri na huwa tamu. Kwa hiyo unamumunya. Unaona hivi? Namumunya kama hivyo, natupa.
Unameza maji yake. Kwa hiyo mtazamaji, ni mazingira tu haya ya kijijini kwangu hapa, safi kabisa, sehemu ambapo naweza kusema maisha ni yako balanced, unapata vitu mbalimbali, sema lazima ufanye kazi. Ukitaka kuishi huku lazima ufanye kazi, hakuna shortcut. Ukitaka kuishi kwa shortcut itakula kwako. Kwa hiyo lakini kuna faida nyingi sana. Faida za huku ndo kama hivi, unapata vitu natural kama komamanga hizi na mambo kadha wa kadha. Saizi ni kiangazi. Kwa mfano hapo unaona kuna migomba. Hawa hapa ni watoto, ni vitoto vya migomba tunasema hivi hapa. Kwa hiyo hivi nataka niongeze huku shambani. Huku kuna sehemu ambazo hamna migomba, haijaenea vizuri, kwa hiyo tutakuwa tunaongezea huko hivi hapa. Yes, ili mvua itakavyonyesha na kutana navyo huko chini, lakini tutakuwa tunaweka na mbolea na nini ili tule ndizi baadaye mwakani. Yes. Mapi African Channel, uko na mimi Tilito. Hakikisha umesubscribe, umelike na umecomment. Tukutane katika makala ijayo. Bye bye kwa sasa.